Kizazi hiki cha viongozi wapya ambao wengi kadi zao za mwaka 2007 na kuendelea na wengine mpaka mwaka jana mwaka juzi, wanafikia hatua ya kuwafukuza waasisi na watu wenye historia na rekodi ya klabu ya Simba. Ndugu zangu, kufanya hivyo ni sawasawa na mpangaji kumfukuza mwenye nyumba. Ninaamini kwa gharama yoyote vita hivi huwezi kushinda, na mwisho wa siku atakayeathirika ni klabu ya Simba na sio nyinyi viongozi.com ambao mmeingia madarakani. Rai yangu kwa wanachama wa Simba waliofukuzwa, kwa kweli ni haki yao. Ninaamini kwamba wana haki ya msingi ya kuendelea kupigania haki yao kwa gharama yoyote na kwa mahali popote. Wasikubali kikundi cha watu wachache wanaotaka kujimilikisha klabu wakafanya hivyo kwa misingi ya kuwafukuza wanachama ili mwisho wa siku wabaki wao wachache. Wanachama wanapaswa kuelewa ukombozi wa klabu yao uko mikononi mwao, na ukweli unabaki. Sababu zilizowafanya waende mahakamani bado zipo na zitaendelea kuwepo, japo nafahamu miongoni mwao kuna watakaoteremka kwenye hilo basi kwa sababu ya maslahi binafsi. Lakini napenda kuhakikishia na kuwakumbusha wanachama 69 wa Simba, jukumu la kuikomboa klabu yao na kubaki kuwa mikononi mwao ni lao, na nahisi na naamini hivyo kwamba mwisho wa siku watafanikiwa tu, kwa sababu haki na misingi waliokuwa wakiipigania ipo na itaendelea kuwepo na watafanikiwa, kwa sababu nia ya kuwafukuza haikuwa nia sahihi, ilikuwa ni dhuluma, ilikuwa ni unyanyasaji ambao unafanywa kwa malengo ya wachache ambao wana nia ya kuipora klabu kutoka kwa walio wengi kwenda kwenye mikono ya watu wachache. Nina imani kuna wanachama na Watanzania wengi kwa sasa hawatanielewa, lakini kuna wachache hawatanielewa. Lakini katika siku zijazo fupi tu, wala sio nyingi, wataelewa nilikuwa na maana gani ninaposema kwamba wanachama wa Simba wana haki ya kupigania klabu yao. Klabu ni ya kwao, wameanzishwa kwa malengo yao, lakini haiwezekani leo kikundi cha watu wachache wakafika na kutaka kunyang'anya klabu kuwa mali yao. Mimi ni Mtanzania, mpenzi wa mpira wa miguu, mpaka sasa ni mwanachama wa Simba. Sijaona mahala ambako nimefukuzwa na siamini kama nimefukuzwa. Ninachoamini tu ni kikundi cha watu wachache wamekaa kujaribu kunifukuza, lakini mimi sijafukuzwa na wanachama 72 wa Simba hawajafukuzwa. Mpango huo hautofanikiwa kwa sababu naamini ni mpango, ni mkakati, lakini mwisho wa siku hautofanikiwa. Tutaendelea kupiga kelele pale ambako mambo hayafanyiki vizuri, tutasema, tutakosoa, tutapongeza, lakini ukweli bado sisi ni wanachama. Huu ni mpango tu, ni mkakati tu ambao kwa siku za usoni hautofanikiwa. Kumbukumbu zangu hazinionyeshi kama kuna mwanachama wote wa Simba amewahi kufukuzwa katika klabu ya Simba na akawa sio mwanachama mpaka sasa. Ni mkakati tu wa viongozi unapokuwa unaingia madarakani, wengine wanadhani kwa kufukuza wanachama inaweza ikasaidia kuzima hoja za msingi ambazo wanachama wanazo, lakini ninaamini mwisho wa siku walishindwa na baadhi yao waliondoka kwa aibu, lakini wanachama wa Simba walibaki kuwa wanachama wa Simba.
Hakuna kumbukumbu yoyote katika klabu ya Simba tangu imeanzishwa. Ni lini mwanachama wa Simba alifukuzwa na akabaki kutokuwa mwanachama mpaka anakufa? Hilo jambo halipo na halitowezekana. Ndio maana nawaambia wanachama wa Simba kwamba hakuna mwanachama aliyefukuzwa. Kinachofanyika ni kujaribu kuwafukuza, na wanachama wa Simba wasikubali kufukuzwa. Waendelee kupambana mpaka hatua ya mwisho kuhakikisha kwamba wanachama wao unabaki. Ndugu zangu, katiba hii ya nchi, katiba ya Jamhuri ya Muungano, inazungumzia mambo ambayo ukienda kwenye katiba za Simba inapingana. Katiba hizi zinapingana, katiba ya Jamhuri ya Muungano na katiba ya Simba. Katiba ya Jamhuri ya Muungano ibara ya 13(1) inasema hivi: watu wote ni sawa mbele ya sheria na wanayo haki bila ubaguzi wowote kulindwa na kupata haki sawa mbele ya sheria.